Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma, Ya Rabbi tughfirie. Ya Allah, tunakuomba tusamehe dhambi zetu. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-kafirun. Amma ba'd. Ramadhani na teknoloji ya wepesi katika maisha ya wanadamu. Ndugu zangu Waislamu, tumeona sehemu ndogo katika hutuba ya kwanza namna gani mwezi mtukufu wa Ramadhani katika moja ya knowledge ambayo imekuja kutupatia kwamba kumbe dini ya Uislamu na formula yake ni wepesi. Wepesi. Tumeshuhudia katika miaka 40 hii, 45, baadhi ya makundi ya ulinganiaji wa dini katika Uislamu tumeingiza majambo ambayo mtu anasema huu ndio Uislamu. Huu ndio Uislamu kweli? Yaani mtu anafika mahala anauona Uislamu ni mzigo. Ni makosa yetu. Ni makosa yetu. Na wengi hatukusomesheka, tumejisomesha. Kuna walinganiaji wengi wanajisomesha. Na ukijisomesha utawapoteza watu. Mtume alisomeshwa na Jibrilu, hakujisomesha. Tuna walinganiaji duniani wanajisomesha wenyewe. Kwa hiyo wanakuwa ni mtihani kwa kuubambikizia Uislamu mambo ambayo sio yake. Ad-dinu yusru. Ni Mtume anasema ad-dinu yusru, dini ni wepesi. Wala yushadda ahadu dina illa ghalaba, hataifanyia ungangari, hataifanyia uzito yoyote dini isipokuwa itamshinda. Dini imejengeka katika wepesi. Akitokea mtu akataka kuifanya dini ni mzito, itamshinda. Itamshinda tu. Lakini tumuone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi alivyokuwa anayapima mambo mawili mepesi. Yaani Mtume anapewa achague mambo mawili mepesi. Hili asilimia 50 jepesi na hili asilimia 50 jepesi. Bado Mtume hafanyi haraka. Anaendelea kupima katika hii 50 ya hii 50, lipi lepesi zaidi. Ma khuyira Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi amrayn aysarayn illa ikhtara aysarahuma. Ma khuyira Rasulullah, hakupewa chaguo Mtume sallallahu alayhi wasallam bi amraini, kwa mambo mawili, aisaraini, yaliyokuwa ize, yaliyokuwa mepesi. Yani Mtume anapewa chaguo la mambo mawili, yote ni mepesi, hakurupuki katika kuchagua, anayapima. Illa ikhtara aisarahuma, isipokuwa Mtume alikuwa anachagua lile lililokuwa jepesi zaidi kuliko lingine. Mswalieni Mtume Muhammad. Yani mambo mawili yote ni mepesi, wewe ilikuwa useme tunachukua hili na hili basi, Lakini Mtume bado alikuwa na ya gredi. Lipi jepesi katika haya mawili yaliyokuwa mepesi? Lile jepesi zaidi ndio alikuwa analifanya. Sasa leo tunapoona kasi ya mabadiliko ya wepesi duniani, miamala ya kifedha, miamala ya kimahusiano na business, hili jambo sio mpango wa Marekani, sio mpango wa Uingereza, sio mpango wa Ulaya, ni mpango wa Mungu. Ni mpango wa Mungu. Kwa vile sisi Waislamu tumeachana na mipango ya Mungu ya kujitegemea, ya kujiendesha, tukaamua mipango ya Mungu kuwakabidhi wa Europe, wa Ulaya na wa Marekani watufanyie sisi. Kama vile leo nchi za Gulf country zile zinazopigwa kule na Iraq, zile nchi zinazopigwa na Irani, wanamlalamikia Marekani kwamba wewe tulikupa jukumu la kutulinda sisi, leo mbona unatuacha wapweke, unatutoroka, unakwenda kumlinda mwanao Myahudi, mbona sisi utulindi? Hao wanaolalamikiwa ndio watu ambao wameteremshiwa Qur'ani, sallallahu ala Muhammad, ndio watu ambao Mwenyezi Mungu kawapa rasilimali ambazo duniani hazipo, ndio watu ambao Mwenyezi Mungu kawapa sayansi, badala ya kuitumia kwa manufaa yao wamemkabidhi jukumu hilo mtu mwingine. Na huwa ninasema Qur'ani jamani ni kitabu cha Waislamu kiimani, lakini Qur'ani ni kitabu cha watu wote kifursa. Chukua maneno haya, Qur'ani ni kitabu cha Waislamu kiimani, kitabu chetu, lakini ni kitabu cha walimwengu wote kifursa. Wana ulimwengu wote Qur'ani ni kitabu chao. Na hilo tangazo limekuja ndani ya mwezi wa Ramadhani. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, hudan linnas, hudan linnas. Mwezi wa Ramadhani imeteremshwa Qur'ani ikiwa ni mwongozo kwa watu, kwa watu. Mungu hakusema hudan lilmu'minin au hudan lilmuslimin, kwamba Qur'ani ni mwongozo kwa waumini au ni mwongozo kwa Waislamu. Ni mwongozo kwa watu. Anaingia Marekani anaendelea kunufaika na fursa ya Qur'ani. Hakuna jambo analolifanya Marekani hivi sasa. Anakopi wapi? Hebu niambieni. Anakopi katika vitabu vyote alivyovichukua kule Baghdadi, Darul Hikma, kwa miaka yote, na mwisho akamalizia 2003 alipomuua Saddam Hussein. Target yake ilikuwa si kwenda kuangalia silaha alizokuwa nazo Saddam Hussein, target yake ilikuwa afike kwenye maktaba ya Waislamu akombe vitabu ambavyo ndivyo vinavyompaisha leo Marekani na washirika wake. Kwa sababu gani? Qur'ani imeshushwa hudan linnasi, mwongozo kwa watu, mwongozo kwa watu. Sasa mtu yoyote anayechangamkia fursa, na ndio maana aya ya kwanza iliposhuka ni aya ya kuwataka wenye kitabu chao wasome. Kwa kuwa sisi tumejiweka nyuma katika kusoma, na Qur'ani imekuja kutangaza fursa kwa watu, wametokea watu wameifanyia kazi ile iqra bismi rabbika alladhi khalaq, wao wamesoma. Matokeo yake sasa sisi Waislamu tunakwenda kusomeshwa na kwao. Ramadhani na teknolojia ya wepesi, unatoa pesa katika simu, ni takwa la Qur'an. Huyo aliyotumia teknolojia hiyo kapewa maelekezo na Qur'ani yako, ambayo wewe mwezi huu mtukufu wa Ramadhani umetakiwa uisome ndani nje, nje ndani. Sheikh hapa anasomesha tafsiri ya Qur'ani kila siku baada dhuhuri, kwamba watu wanatakiwa waelewe sayansi ya Qur'an. Qur'ani imekuja na nini? Imekuja na kitu gani? Europe inakuwa kwa sababu ya Qur'an. Yule Mwirani, tukiachana na mambo ya akida ambayo ndio ametufika mahali ametuingiza, Kiachana na mambo ya akida, lakini Muirani kumwombea dua, hizo akida tuziangalie baadaye. Kumwombea dua yule, maana yake ndiyo mtetezi wa Qudsi. Sallu ala Muhammad. Ile Qudsi, Baitul Maqdis, haitetewi na Msaudia, haitetewi na Mkuwaiti, haitetewi na Mwiraki, haitetewi na Mbahraini, haitetewi na Mqatar. Qudsi anaitetea Mwirani ni pale. Kuanguka yule maana yake ni kuanguka kwa Quds. Anaitetea direct na indirect, na yale makundi ambayo anaye finance kuhakikisha Quds inabakia pale. Nani anawatetea wale Waislamu wa Gaza wanauliwa usiku na mchana pale? Nani? Bali kuna baadhi ya nchi kule ukionekana umevaa kilemba cha Palestina upewi visa ya kuingia katika nchi hizo. Ukionekana umevaa kilemba cha Palestina hupewi. Bora uvae kilemba cha Myahudi utakaribishwa kwa kahawa. Inna lillahi. Ndio tumefikia hatua hiyo. Umar alisema nahnu qaumun a'azzana Allahu bil islami, sisi ni jamii ya watu ambao Mungu ametupa ushindi kwa Uislamu, na Uislamu manake kwa Qur'an. Wa mahma ibtaghaina al-izzata min ghairihi adhallana Allah, na muda wowote tutakapotafuta utukufu nje ya Qur'ani Mungu atatudhalilisha. Mungu atatudhalilisha. Wepesi katika Uislamu, wepesi katika maisha ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuwe tunapata ukumbusho nalo kila unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa kumalizia, ndugu zangu Waislamu, hiyo zakatul fitri, ukiangalia sehemu kubwa ya Waislamu walioko katika nchi ambazo zinasemeka za Uislamu, tukiacha Middle East, lakini jamii ya watu wa Europe hivi sasa, Ufaransa, Canada, huko Marekani, ni jamii ya watu ambao wanashindana hivi sasa hata kuzizidi zile nchi za Uislamu katika utoaji wa zakatul fitri na katika uchinjaji wa nyama ya udhiya mfungo tatu. Huko yani kadri wanavyotaka kuumaliza Uislamu ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoudhihirisha Uislamu huko huko kwao. Sallu ala Muhammad. Tunajipangaje Waislamu wa Tanzania na zakatul fitri? Tukusanye zakatul fitri kwa maimamu wetu 7,000 kichwa kimoja. Umefunga Ramadhan, Uislamu ni financial. Tuwakirimu wale ambao tumewafuturisha, wale ambao tumefunga nao, na wao wapate furaha siku ya Eid. Piga calculation, una vichwa vingapi? Toa. Una vichwa 10, lakini uwezo wako ni vichwa 5. Yuridu Allahu bikumul yusra, Mungu anawatakieni wepesi. Mwenye uwezo wa vichwa 10 atoe 7 mara 10. Mwenye uwezo wa vichwa 5 atoe 7 mara 5. Mungu, hii ndio zaka yangu alfitri. Tutoe zakatul fitri. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu lazima tuufanyie kazi kivitendo. Mwaka mara moja, tusishindwe. Na wakusanyaji ni idara za maimamu wetu, ndio wanaowatambua watu ambao wanalala na njaa, watu ambao wana shida. Akija mtu leo anahitajia hapo, hata mtafuta mtu wa kawaida, imamu yuko wapi? Shekhe yuko wapi wa msikiti? Zakatul fitri kuanzia mwezi 27 kila Muislamu ampelekee kiongozi wake zakatul fitri. Tuachane na ule utamaduni kwamba kila mtu anasambaza yeye mwenyewe. Uislamu ni disiplini, ni nidhamu. Khudh min amwalihim sadaqa, chukua zaka katika mali zao. Ikiwa zaka ile ya mali anaikusanya Mtume, na hata hizi zaka za kawaida ni mawakala wa Mtume. Kina nani? Alulamau warathatul anbiya, wanawachuoni ndio warithi wa Mitume, wana kamati zile za ukusanyaji wa zaka. Hapa msikitini kuna watu wamewaswalisha tarawehe hapa, billahi alaikum. Jana nimesoma tangazo moja, eneo moja kati ya bara na huku Visiwani limetoka tangazo, anatafutwa imamu wa msikiti, lakini lile tangazo linasema imamu atapewa nyumba, lakini atapewa pesa ya kumtosheleza mlo mmoja kwa kutwa. Imamu atalipwa pesa ya kumtosheleza mlo mmoja kwa kutwa. Hiyo message ipo humu, nimeogopa kuisambaza na mimi kwa sababu ni aibu. Billahi alaikum, imamu wa msikiti. Na siku zote nasema kwamba msikiti usiufananishe na ikulu. Msikiti ndio nyumba tukufu duniani. Kama kuna kiongozi, kama kuna mlezi, kama kuna imamu anatakiwa kulipwa vizuri, kuandaliwa vizuri, kuwekwa vizuri ni imamu. Imamu anatakiwa alipwe, msaidizi wa imamu anatakiwa alipwe, mwadhini anatakiwa kulipwa. Mtume mpaka anakufa, waadhini ambao katuachia tunawajua ni wawili, akikosa Bilali bin Rabaha, Abdullah bin Ummi Maktum. Sallu ala Muhammad. Leo misikiti yetu imejaa ndondo wa kuadhini, ni kosa. Ni kwa sababu lile fuko la fi sabilillahi halipo. Swala tano lazima kuwe na muadhini mmoja, namba 1, namba 2. Kakosa huyu anaadhini huyu. Leo anaadhini mtu unamfananisha huyo Hussein Abdu, huyo nani huyo? Huyo nani huyo? Adhana inakosolewa mpaka na Mkristo anasikia huyu anayeadhini leo ni ndondo, sio mtu wa kuadhini. Kwamba misikiti yetu inatakiwa hii na uwezo wa kujiendesha. Hawa watu wote wanatakiwa walipwe. Mtu anaifagia kule chooni kakosa kwa mwaka, basi kwa sila siku 10,000, 300,000 pale kwa mwezi apate. Lakini kaulize poshi wake, mtafute, yuko hapo. Hatuna ile income kubwa ya kumlipa. Vyoo vile kila ukenda ukikuta kuna uchafu unalalamika. Ni lazima tuwe na sifa ya utoaji Waislamu. Utoaji, tunalalamika wenzetu serikali inawasaidia. Uongo wakati mwingine. Uongo. Hivi Jumapili na Jumamosi serikali gani inayokwenda pale Mama Samia kwenda kutoa pesa kanisani? Mpaka wanapata milioni 1, milioni 3 siku kwa wiki. Wenzetu wanasaidiwa na serikali. Uongo tuache. Wanajitoa, yani lile andiko la kutoa ambalo ni la kwetu sisi tumeliacha limechukuliwa na wao. Kwa sababu gani? Wameitumia huda linnas. Qur'ani ni mwongozo kwa watu. Hawaje Qur'ani yao waache walale, waendelee kugombaniana na khitma na mwezi wa Maka au na mwezi wa Bakwata, waendelee na magomvi yao. Sisi tuchukue fursa zilizomo ndani ya Qur'ani, wana survive nao. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala
Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma ya Rabbi tughfirie. Ya Allah, tunakuomba tusamehe dhambi zetu. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati sahihi.